Naomba niwashukuru wadau mbalimbali wa michezo na niwashukuru kuna ndugu zangu hapa wanajiita watani wa jadi, sijui waliliona lile sekeseke kule la Everton na wenzao, au tutakaria tu yale mambo. Leo kang'oa viti, leo wamefanya hivi. Ndugu zangu, wale watu wameweza kuonyesha mpira kweli kweli. Watani wa jadi, muwe mweze kujifunza hapo jinsi gani Rooney alivyokata chenga pale. Pengine hata mimi ningekuwa kijana ningeweza kumwambia Rooney anifundishe magoli mawili matatu, jinsi gani ya kuweza kuwafundisha soka katika nchi yetu. Vijana hawa tunavyozungumzia Tanzania ya viwanda, hata kucheza mpira hivi ni kiwanda mojawapo. Tunatengeneza viwanda, tunatengeneza vijana wao chini ya miaka 15, kesho na kesho kutwa wacheze na kina Rooney, na kesho na kesho kutwa na uwezo hata kuwaletea Arsenal hapa. Kwa hiyo niwaambie tu, soka sio kung'oa viti. Soka sio kupigiana sijui masara ya kamati kamati hivi. Soka sio kumwambia mtu mwenzako labda anaishi mtaroni au anaishi au ana uwanja. Ndugu zangu, soka liko miguuni mwenu. Soka lipo kichwani mwenu. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kuendesha soka kama inavyotakiwa. Mimi sio waziri wa michezo, ila nazungumza kama rais ambaye nawapenda vijana wangu waweze kusonga mbele. Nawashukuru sana. Iwe mmekasirika, iwe mmegaragara, lakini tujifunze kutoka kwa vijana wetu wa hapa jirani na hao Everton. Asanteni kwa kunisikiliza.